Jeshi la Polisi lilitangaza ajira tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2024. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kwamba anaendelea kutoa fursa ya vijana wa Kitanzania na Watanzania kuajiriwa. Lakini toka wametangaza hili tangazo tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2024 na kesho tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2024 ndio utakuwa mwisho wa kusubmiti maombi. Kwa maana ukisoma kipengele cha pili anasema utaratibu wa kutuma maombi ya kujiunga na jeshi la polisi, waombaji wote wanatakiwa waandike barua. Hiyo ni kipengele namba 1. Kipengele namba 2 wanasema waombaji wote wafanye maombi yao kupitia kwenye mfumo wa ajira ya polisi, Tanzania Police Force Recruitment Portal. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye mfumo huu kwa kipindi hiki ambacho Afrika Mashariki na serikali imepitia changamoto ya internet kwa maana ya mtandao, vijana hawa wako nje wanahangaika jinsi gani ya kuaccess hii website ili waombe ajira hizo. Lakini pili, mtandao huu licha kwamba mtandao uko chini, website hii kwa maana hii portal imezidiwa kuingia, vijana wengi hawawezi kuwa na access kutokana na kwamba either uwezo wa hii portal ni mdogo au pili ni jinsi gani ambavyo mfumo haufanyi kazi vizuri. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba mwongozo wako. Vijana wako stranded huko nje, wana pressure. Kesho ni tarehe 16, taifa limepitia kwenye mtikisiko wa kukosa internet na serikali hadi dakika hii haijatoa kauli yoyote kuhusu vijana hawa. Naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu jambo hili lina maslahi makubwa kwa vijana wa Kitanzania, lakini jambo hili ninaomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika, na ikiwezekana nitatoa hoja ili wenzangu waweze kuniunga mkono.
Nakushukuru Mheshimiwa Sanga. Mheshimiwa Sanga, nakushukuru kwa Mheshimiwa Bunge, tuelewane.
Alishaniona, alikuwa ashaniona.
Amesimama kwa kifungu 54 ambacho kinataka bunge lisimamishe shughuli zake na kama hoja ni ya udharura, lakini kiti lazima kijiridhishe na udharura wa jambo hilo. Kwa hiyo kabla sijaamua, nadhani ni vizuri tukaipa serikali nafasi ili tujue kuna udharura au haupo. Kwa hiyo nimwombe waziri husika, nadhani waziri wa mambo ya ndani, kwenye jambo hili aweze kutoa maelezo kulingana na hoja iliyowekwa hapa mbele. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue fursa hii kumpongeza sana Seneta Sanga kwa jinsi ambavyo amekuwa mtetezi wa masuala ya msingi, na hii hoja yake ni moja katika mambo ya msingi kwa kweli. Lakini nimthibitishie kwamba kwa kuzingatia misingi hiyo hiyo wa hoja yenyewe, hata sisi serikali tulishaiona hii. Jana tulikaa na timu ya wizara pamoja na jeshi la polisi tukakubaliana kwamba tuongeze siku 5. Kwa hiyo Mheshimiwa Sanga, usio na wasiwasi, waambie vijana waendelee kuchangamkia fursa hii kwa siku 5 zilizobakia, wana nafasi ya kuendelea kuomba. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Nashukuru Mheshimiwa Sanga, nadhani umepata majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepata majibu ya serikali kwenye jambo moja la kwamba wameongeza siku na naipongeza serikali imefanya maamuzi hayo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto ya mtandao ya poto yao. Poto yao imezidiwa, haina access. Hata kipindi ambacho internet saizi inapatikana, watu hawawezi ku access kuingia ndani. Sasa tulikuwa naomba serikali kama inaweza kaangalia namna nyingine ikaweza kuwasaidia vijana wakawa na access, kwa sababu inaweza kuongeza siku 5 na bado wasipate fursa kuingia kwenye mtandao kutokana na kwamba poto kuwa na uwezo mdogo. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nashukuru Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nipongeze uamuzi wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya kuongeza siku, ni jambo la kiungwana, na kwa sababu tulikuwa tukipitia changamoto kubwa ya upatikanaji wa mtandao. Hivi tunavyoongea zaidi ya 80% ya mtandao umerudi katika hali yake, na tunategemea leo kufikia mchana tutakuwa tuko katika mazingira mazuri. Kwa hiyo niwaombe vijana waendelee kuapply. Mimi nina hakika serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais Samia ni serikali sikivu, itaangalia hali itakavyokuwa.
Sisi kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani tutafanya tena tathmini tuone mtandao unaofanya kazi, alafu tutashauriana na kuchukua hatua namna ya kusonga mbele pamoja.
Nukta TV,